KASACO TV, we make it happen.
Wanasema katika kila siku inaitwa leo. Nimekuletea moja kati ya watu ambao utakuwa umehamisi katika muda mrefu sana, lakini katika kamera za KASACO TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kuelewa kwamba ni kitu gani kinachoendelea mpaka right now au vipi. Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana Mr. Sele, ambao katika kila siku inaitwa leo anazidi kulifanya, anazidi kushine ndani ya KASACO TV au vipi. Ila kwenye mic ni Ushi Gang, wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi, na yote ni majina yangu. Lakini katika siku ya leo nimekuletea moja kati ya watu ambao ni special sana kwa ajili yako, kwa ajili yangu, kwa ajili yetu sote, na so mwingine atakwenda kujitaja kwa majina, nafikiri kwamba unamjua hata kama asipojitaja au vipi. Na hii hapa ni KASACO TV. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya KASACO TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Mambo vipi ndugu?
Shwari.
Poa.
I got you.
Kama kaa.
Aga.
Nije vipi?
Nasukuma taratibu.
Au vipi?
Fresh.
Tunasukuma dimba.
Yeah.
Tumekutana tena muda mrefu sana.
Round nyingine. Yeah.
Au vipi? Mimi naanzaga chini babu.
Ndio hivyo.
Au vipi? Umekula shilingi ngapi?
Hizi lapa kama kawaida hii. Mimi nahisi kama 30, sijui kama 25 muda huu.
Kawaida shilingi ngapi kaka? Au vipi?
Ah.
Hivi kizidi shilingi ngapi kununua shoes?
Ah, mimi nachukua kitu kwa bei, yani kitu ambacho nakipenda nakichukua kwa bei yote ile ambayo itakayotokea ya nani bei ya kile kitu.
Kwa hata kama ikiwa milioni 1 tunapita nayo.
Baridi gani niko nayo fresh.
Au vipi unapita nayo?
Eh, napita nayo.
Au vipi?
Eh.
Okay, naona leo upo kwenye style nyingine ya kitofauti ambayo hatujakuzoea katika style hiyo, vipensi.
Yeah.
Au lakini naona hapa umekula suruali wai leo ipo hivi.
Kwa kawaida sema nilikuwa nimeamkia sehemu, alafu ni sehemu ya watu wakubwa wakubwa sana.
Ukasema subiri kwanza nipite na
Hata nitoke na kitambaa kizuri fresh.
hivi. Kwa nini P-Boy ni mtu ambaye anapenda sana kuvaa vipensi wai?
Ah, mimi nilizoea sana kuvaa vipensi. Niseme tokea bado nipo mdogo.
Toke bado ungali
Na maana ile waga naliongea na maza najua kwa sababu yeye ndo alikuwa ananinunulia nguo sana. Kwa vipensi niliishi navyo muda nikawa nimevizoea kama hivyo.
nakununulia nguo sana. Kwa ndo maisha yako, star life style yako.
Yeah, ndo kama hivyo.
Okay, naona shingoni kuna chain hapa. Shilingi ngapi leo?
Ai, cheni ya kitambo sana. Nilileta disimu lakini nilichukua ilikuwa ni 12,000.
12,000.
Ah, na kacha zake.
Okay. Kacha zake nini, full package yenyewe.
Yeah, ndio.
Okay, naona kichwani mwanangu msuko mmoja matata sana. Hivi saluni tunaenda mara ngapi kwa wiki?
Saloni mara nyingi naingia pale kwa sababu ya ndevu.
Ndevu.
Maana naweza nika shave leo, baada ya siku mbili tena kaona yameanza kujitokeza tena, naenda wananichora vizuri. So inawezekana kwa wiki nikaingia mara tatu hapa saloni.
Okay, gharama ya kutengeneza ndevu zetu kwa wiki moja inakuwa kama shilingi ngapi?
Yeah. Gharama kutengeneza ndevu.
Kwa wiki moja.
Kwanza mafuta ndo mazito sana.
Mafuta ndo mafuta.
Kwa pale kutengeneza mimi naweka tu black shine, wananichora fresh afu naweka madude.
Inakuwa ni shilingi ngapi kwa wiki?
Na kwa wiki mafuta mimi naishi hata mwezi, niseme hivyo.
Mwezi mmoja.
Lakini kwa hapo nachukua 22,000.
22,000. Unaishi nayo mwezi mzima.
Inawezekana.
Okay, kwenye kila wiki mara tatu kunyoa nini inakuwa ni shilingi ngapi?
Kwa black shine napanga buku, wanishave kwa buku. Buku mbili.
Kwa ujumla buku mbili. Kwa hiyo tufanye maximum kwa wiki moja ni shilingi 6,000.
Ndo kama hivyo. Yeah.
Okay, kuna matumizi ya simu au sio? Ni kitu gani ambacho ukipendi kwenye simu yako ambacho labda sometimes ukikiangalia unasema da, hapa wazungu mnizingua?
Ndio. Yeah, sijawahi kujutia kuona, niseme sijawahi kuona kibaya kwenye simu yangu.
Hujawahi kuona kibaya kwenye simu yako au vipi?
Yeah. Yeah.
Hivi ni mara ngapi ambalo labda sometimes ushawahi kupigiwa mtu alafu akakuuliza hivi umelala na upo kitandani kweli ukapokea simu?
Ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Yeah.
Hivi mtu kama na wewe waga unamchukuliaje?
Mtu kama na mimi. Mtu kama na huyo.
Mtu kama na wewe unamchukuliaje?
Ameona ni swala la ugaigai tu. Ni night saa 4. Alafu unanipigia ushalala, alafu mimi nipo kitandani sasa. Wewe leo muda wa zurua niende wapi? Na ni muda wa kupumzika.
Hivi ni washikaji wa design gani ambao huwezi ukabatwa nao?
Wanafiki wanafiki wale. Na mama mnacheka hapa akikuzunguka maneno tofauti sana. Mimi sitaki kuishi na watu wa design hii.
Hutaki kuishi watu wa design hiyo.
Yeah, hapana.
P-Boy Striker. Tunapozungumzia P-Boy Striker au tukimzungumzia Striker tunamzungumzia mtu wa design gani?
Ah, ni mtu fulani simple hivi. Simple lakini ukimfanyia ugaigai basi mnaenda tofauti.
Unaenda tofauti.
Ila pia ni mtu easy sana.
Vitu hizi sana.
Na
Okay, kuna hii nyingine hii hapa tumekuja nayo na KASACO WARD, au sio? P-Boy umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao hukutokea kuja kuleta ngoma zako na kuwajibika katika award ambayo inaendelea. Hii ni kwa nini?
Kwa sababu mimi niseme kiukweli taarifa kuhusiana na hiyo nani hiyo hizo tuzo za KASACO nilikuwa sina. Lakini nilianza kuona ghafla watu wanaongelea pia alafu wananifuata inbox WhatsApp. Mbona hujaagiza nyimbo mwanangu, acha hivyo hapo hapo ni nyumbani. Sasa mimi najiuliza vipi, alafu naangalia pale KASACO washapa matangazo tayari.
Ina maana nyimbo zishachukuliwa. Nilishindwa nifanye kitu gani? Sio kwamba niligairi kupeleka nyimbo au nilijua taarifa nikaichukulia kawaida, hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilichotokea tofauti na uhalisia.
Yaani kilikuja kama ghafla afu sikuelewa.
Ukuelewa. Okay, ukisema kwamba umepata nafasi sasa hivi P kama P upate nafasi ya kupeleka ngoma, upo tayari?
Machupa yapo naagiza.
Machupa hapo naagiza. Au vipi? Kuna baadhi pale kuna msanii bora, pia kuna nyimbo bora, pia kuna sekta nyingi nyingi pale. Wewe ni nafasi gani ambayo unahisi kwamba labda inaweza ikakufaa katika mwaka huu?
Mwaka huu bora ni lazima.
Mwaka ni nyimbo lazima lazima upite nayo.
Unafahamika Singomaza. Best artist of the year ni lazima. Anajulikana pia ndo anafocus na kazi mwaka huu, kazi nyingi zilienda viral.
Okay, tunapozungumzia nyimbo yetu ya Singomaza, katika ngoma ile pale wewe ni moja kati ya watu ambao una mke au vipi? Na una familia, lakini ukawa umedondosha lidubwana la Singomaza. Ulitaka kuzungumzia nini au ulitaka kuambia wanajamii wanatuzunguka kitu gani?
Singomaza idea ilitoka kwa Uba. Au tulikuwa tupo studio tunaingiza kazi nyingine. Ndo tulianza kupeana vocal na save afu tunamuimbia Uba. Na producer kama hichi hapa chombo inaweza kikaiti basi tukaandaa verse zetu. Ni kama hivyo. Niseme tu idea Singomaza ilikuja kwa Uba, tupo studio tunaingiza kazi nyingine.
Kwa hiyo tukizungumzia Singomaza tunamzungumzia Uba.
Inawezekana kwa sababu Uba Singomaza. Haipo kwenye ujumla yeye.
Okay, by the way, ni msanii wa design gani kwa hapa nyumbani kwetu ambao huwezi kufanya naye kazi mpaka sasa hivi?
Yeah. Hapa nyumbani. Design kama vipi kwanza? Kwa uimbaji au design gani?
Kuna baadhi ya wasanii wengi sana kwa hapa nyumbani kwetu. Kuna msanii wa design gani ambao huwezi kufanya naye kazi?
Kwanza ambaye hajajipata vizuri. Ina maana hajajielewa yeye.
Ambaye hajajipata. Yaani bado anajitafuta.
Ya, anaishi kwenye game lakini sasa yeye hajaelewa kama anafanya kazi gani.
Anafanya kazi gani?
Au mimi kufanya kazi inabidi nianze kumteach, kumuelesha hivi. Sasa ile ni kazi.
Okay, by the way, hapa tuna Dick Real, hapa tuna Nyago Man. Toa nafasi ya kufanya collab na mtu mmoja unafanya naye.
Nyagomena Digi, mimi hapana Digi kwanza.
Unafanya na Dick.
Kama tunaelewana kitambo.
Kwa nini sio Nyago?
Anyago kuna kazi ambayo tutapeana tena nianze kumsoma vizuri. Kama tunaimba lakini tunaona kama kuna tofauti fulani. Ila Digi naweza kumchukua kwa kiurahisi na kaambia kazi natoka kesho na tuingie studio tufanye.
Okay, tunapomzungumzia Dick Real au vipi? Kwa hiyo Dick Real ni msanii, watu wanadai na kusema kwamba ni msanii unaweza kufanya naye kazi kwa sababu ni mmoja kati ya wasanii ambao mmetoka tokea kipindi hicho au vipi?
Ndio.
Kina kweli ndani yake watu wanazungumza tu ni mradi.
Hiyo kauli. Mimi nazungumza wanaongea ili mradi lakini wana compare sisi na jamaa tuko vipi kwa muda huu.
Kwa hiyo sasa hivi mnakuwa mna connection kubwa wewe pamoja na Dick Real.
Asili ni waungwana tutokea kitambo tunazungumza, lakini kuna matatizo kwenye kazi huko ndo kuna matatizo. Kwa hiyo kwenye approach tufanye kazi wazami na rizia na malipo ya kizi mahitaji ndo kama hiyo.
Okay, Team Striker hapo mwanzo ilikuwa ni ya watu wanne au sio? Tukijumlisha pamoja na Uba ikawa watu watano au vipi? Lakini mpaka sasa hivi Team Striker kuna baadhi ya wasanii ambao hawapo kwenye game mpaka right now. Hivi unaweza ukatuambia kwamba shida nini wewe kama si wa Team Striker?
Wanajisikia kujiengua tu kwa maana Fight alitoka kama mlivyoelewa, akawa ametoka Uba akajirudia kama msamaha akakaa. Shobi naye katoka kama hivyo tu. Yaani wao wanajisikia wao waishakizi wachomoke basi.
Hivi tunapozungumzia neno Team Striker sasa hivi Team Striker imetengenezwa na wasanii wangapi?
Kwa muda huu. Artist watatu.
Watatu. Maartist watatu, Uba akiwemo.
Uba akiwemo sasa hivi ana P Boy Striker.
P-Boy Striker. Lakini sasa hivi umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unafanya kazi zako peke yako, ukipata collab unafanya peke yako, lakini hamjatoa ngoma yoyote kama vile Team Striker. Hii ni kwa nini?
Asa Team Striker ipo, yani ipo ridhaa kwa kila artist kufanya kazi mwenyewe. Ipo ridhaa artist kuchukuliwa collab na afanye kazi. Kwa hiyo mimi kama kuna watu ambao nilijisikia watanisimamia nifanye kazi zangu binafsi, ilibidi nianze kazi zangu binafsi afu nalea madogo upande wa pili. Na
Tukiachana na IP ambayo umeitoa katika siku ambazo zilizopita hapa, ukawa umekaa kimya katika muda mrefu, watu wategemee nini kutoka kwa mpaka sasa hivi?
Mimi navyuma vibaya sana. Sema tutapatana mwaka kesho. Hapa na hapa na hapa song nifunge mwaka, lakini mwaka kesho ndo watamsikia pi vizuri.
Mwaka kesho. Au zio?
Yeah.
Okay, hivi ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya?
Nikiambiwa nifanye afu nikashindwa kufanya kwenye kazi ya muziki hapo popote pale, au niambia pi mpige jamaa fulani au pi mtwange kofi huyu, siwezi.
Ndio. Popote pale. Huwezi kufanya.
Siwezi.
Au vipi? Hivi mara mwisho kupigiwa simu na mpenzi wako ukiwa na mke wako ilikuwa ni lini?
Mimi sikumbuki.
Usikumbuke.
Sikumbuki.
Kama ilikuwa ni lini? Basi unamchiti sana shemeji yetu au vipi?
Mimi sikumbuki hapana, kuna muda sana.
Okay, kuna kitu nimesikia umezungumza kuhusiana na CEO. Kuna baadhi ya watu ambao labda hawaelewi nini maana CEO. Hebu naomba utuambie nini maana CEO.
Walipunguza CEO nzima.
CEO. Yeah.
Kwa leo ataniulia lazima.
Au
Inabidi nikumbushe bongo vizuri, ndio nije niwaambie vizuri. Mtaniwia radhi, mimi sio Mwingereza jamani.
Au sio?
Ndo kama hivyo.
Okay, by the way tunakuja na hii nyingine hii hapa. Hivi kabla hujalala ni kitu gani ambacho unachozingatia tukiachana na maombi?
Hamna, naomba kwanza, nakuja kwanza.
Tukiachana na maombi ni kitu gani kingine
Tukiachana na maombi? Tukiachana maombi kwanza mimi sawa, kabla sijaomba mimi naangalia simu yangu iko vipi. Kwa maana nikishaomba naishi tena kwenye mtandao. Kwa hiyo naangalia simu imechaji vizuri, nipate bando. Kwa hiyo mambo ya kupray hayo ni baadaye, afu naingia online.
Au sio? Tukienda kwenye channel yetu ya nani ya Instagram au si au page yetu ya Instagram, ni kitu gani usichokipenda au mpangilio gani ambao upo kule Instagram ambao haupendi kwenye channel yako?
Wanashindwa wanakaa na kunigia blue tick.
Blue tick. Ndio kitu usichokipenda.
Sipendi mimi. Wanaweka tu akaunti zote fresh. Kwa hiyo malipo wanaangalia sasa wao.
Hivi ni mashabiki wa design gani ambao huwataki?
Kuna mashabiki mandazi alisema nei. Wanaweza kukutana kwenye kura hapo akakusifia sana. Ushasikia ukasikia ameingia chemba na kutusi ovyo. Kwa mimi naona hapa ni ugaigai tu ushabiki manda.
Ushabiki Huwapendi.
Mimi hao siwapendi.
Okay, tuseme kwamba yani pesa ambazo unazoweka sadaka kanisani na mpaka sasa hivi unaendelea kuweka sadaka. Labda ndio ingekuwa labda ni pesa yako ya matumizi ukifika mbinguni, wewe utakuwa maskini bana muda gani?
Nishatoa sadaka nyingi mimi. Kwa hiyo hapa umaskini labda nieneze miaka buku huko mbinguni.
Miaka buku Ndio hela zinaisha.
Ndio hela zinaisha. Nishatoa sadaka nyingi.
Kwa hiyo miaka buku kiisha au penyewe una Unafilisika au vipi?
Hapo nafilisika hapo. Ndo kama hivyo.
Okay, by the way, kama jinsi nilivyokuambia, huyu hapa ni P Boy Striker, mmoja kati ya wasanii ambao ni wazuri sana katika industry ya muziki wa hapa nyumbani kwetu. Nafikiri kwamba ulikuwa umemiss katika muda mrefu sana, lakini Kasaco TV tumeamua tukusogezee ili mradi upate kuelewa kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani kinachoendelea. Ila asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, like pamoja na comment kwenye channel yetu ya Kasaco TV ili mradi kupata update zetu katika kila siku inaitwa leo. Neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV Kasa.
Mimi kwanza nawapenda sana.
Okay.
Nawapenda sana na wasichoke sana kusubscribe TV yetu ya Kasaco. Pia wasichoke sana kuzungukia account ya P Boy Striker na Team Striker pia. Kwa maana hapa soon tuna vitu vikali tunakuja kuwadondoshea kwa kufunga mwaka wetu hapa. Nawapenda sana.
Okay, kama jinsi nilivyokuambia ni P Boy Striker. Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi Mr. Sele ambaye katika kila siku naitwa leo anazidi kunifanya nazidi kushine ndani ya Kasaco TV. Kwenye mic ni Ushi Gang, ila watu wanapenda sana kuniita Mr. Timberland au vipi? Watu wanazingatia sana miguu. Shout out mingi sana na usikose kusubscribe. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.